Bishop Ben nĩ atheria na auga kiwanja gĩa kanitha wa JCM mwene e Amerika na arĩhĩire kiwanja kĩu kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na ona ena mũbango wa kũgũra mburoti ĩyo mwene oka holiday Dithemba, na to hau tu aragũra, aragũra hau harĩa kanitha ũrĩ thaa ici na anyitithanie na mburoti next mwene mburoti etĩkĩra kũmwenderia. Ũũ nĩ thutha wa Dama ira kuga atĩ nĩarabanga gwaka mwako mũnene mũno Bypass na andũ maranjia kwĩihũrĩria atĩ araka Bypass hau harĩa kanitha ũrĩ tondũ mũhuhu na mũcene ũraugaga atĩ kĩwanja gĩa kanitha ũcio nĩ gĩake. Nĩ mwendia ũmwe wa mahiga arapostĩte nake Dama aramũripraĩra aramwĩra "Tera your boss hena mwako mũnene mũno ũmwetereire arehe mahiga hau Bypass. Ena stoko ya kũigana?" Ashirika a JCM rĩu nĩmahũmũkĩte tondũ aingĩ nĩmaretĩkĩtie mũcene ũcio ũrathiaga na mbere atĩ soon nĩmaraingatwo na hau hakwo kĩrabu kĩnene mũno. Bishop Ben nĩ era andũ mahoe na mamũhoere mũno na mahoere kanitha in general nĩguo transaction ya ũgũri wa mũgũnda ũcio ĩthiĩ na mbere wega nake ngoma ahotwo. Auga kanitha ũrĩa egwaka hau nĩ kanitha wa kisasa wa ngoroba, kanitha mũthaka mũno.
Si tunatumia stima hapa ndio ifikie injili, ifikie watu. Mimi huwa nawaambia sadaka ni ya kuendeleza kazi ya Mungu. Amen. Na wale wako mbali wakumbuke ya kwamba on Friday tutakuwa hapa na widows, widowers and their children on Friday. Na muende mueneze hiyo injili kwa sababu tulikuwa tumesema ni Saturday, alafu after consultations tukabadilisha tukaweka ikue on Friday. Kwa hivyo on Friday tutakuwa hapa kwa sababu tulikuwa tumekosea date. Ordination ya Gilgil ni next week. Alafu kuna widows walikuwa na commitment za Saturday. So tukasema it's okay we stick on Friday. Kwa hivyo tutakuwa hapa nje, muje tuwasaidie kupika chapati. Wazee muje tuwasaidie kuchinja ng'ombe George na mbuzi. Tuwasaidie kuchinja. Nao wengine wasaidie watoto wao kurukaruka kwa bouncing castle. Kwa sababu itakuwa siku ya furaha. Hao wajane na yatima wafurahie, kwa sababu hilo ni jukumu la kanisa kusimama na wajane, kusimama na watoto yatima, na hiyo ndio kazi ya JCM. Na ni vizuri niseme hatutaacha. Praise the name of the Lord. Hatutaacha. Are we together? Hata tukinunua huu uwanja, eh? Kwa sababu huu uwanja tunaununua. Praise the name of the Lord. Mwenye huu uwanja amekubali kutuuzia akiwa Marekani. Amen. Najua nimeona kwa mitandao, sijui mnasema huu uwanja ni wa nani? Eh? Mwenye huu uwanja amesema anataka hili kanisa likae hapa. Na ametuuzia. Na on December anakuja akirudi sherehe za nyumbani. Praise the name of the Lord. Sisi huu uwanja hulipa mwaka mzima. Sasa tumelipa mpaka December sababu mwenyewe hayuko nchini na amekubali kutuuzia. Na tukijengewa hapa, lazima hapa tutajenga makao mazuri na ofisi za wajane, ndio hao wamama wakae vizuri. Na mimi naomba Mungu, sio hata huu uwanja, hata huu uko hapa nyuma, ninaomba Mungu ya kwamba watakubali kutuuzia. Unajua saa zingine tunaona kwa mitandao tu tunaamua acha tunyamaze. Si ndio? Tunasema ni sawa. Wanajua vile wanasema na sisi tunajua vile tunafanya nini? Tunajua. Na soon najua tumeanza mpango, our development manager Mr. Elias ameingia into talks na mwenyewe, they are conversing, tunaongea na mwenye huu uwanja, anasema anataka hili kanisa likae wapi? Hapa. Na tumeanza mikakati ya kununua, na hapa tutajenga gorofa ambayo haijawahi onekana hapa. Huu ndio wakati wetu sasa wa kumtumikia Mungu. Praise the name of the Lord. Wakati tumewekwa katika macho ya watu watuone, wakati tumewekwa katika midomo ya watu watuseme, huo ndio wakati mzuri wa kutumikia Mungu. Na wengi wataokoka na wengi watampenda Mungu kupitia hapa. Kwa hivyo hayo maono ya kununua huu uwanja muende muyaombee.
Muyaombee sana, muyaombee sana. Haleluya, muyaombee sana. Uwanja mwenyewe ni mtu mzuri sana. Tangu tulipokuja hapa almost miaka 2 sasa inapita, ametupenda mwenye hapa, na hata akikuja Kenya huwa anatuletea chakula The Lord Store. Sababu ni mzee mzuri sana. Kwa hivyo on December mimi najua tutaimba wimbo wa sifa hapa. Praise the name of the Lord. Ni wangapi wanapenda Mungu wetu? Amen. Zidi kumuomba atutendee mema. Na mimi najua ya kwamba Mungu wetu atazidi kutuinua na atatuinua viwango, na already ametuinua. Ndio maana unaona, unajua kama huko juu hauwezi onekana, kitu kiko chini huwezi kukiona. Ha? Si hata hapa tuko na vitu viko chini. Nyinyi mnaona kitu hapa chini na uso wangu mnauona kwa sababu uko juu, huwezi onekana ukiwa chini. Tunaonekana kwa sababu kuna mahali Mungu amefanya nini? Ametuwekelea. Lakini huu si wakati wetu wa kukoma. Huu ni wakati wetu wa kuomba. Watu wasikome kuomba. Huu ni wakati wa kuinua maombi. Huu ni wakati wa kuinua imani ya kwamba kile hakikufanyika kitambo kitafanyika hapa katika jina la Yesu. So kwa hivyo mzidi kuomba na Mungu atatuinua zaidi ya hapa. Na mimi najua tunaenda. Mungu anatuhitaji sana na sisi tunamhitaji. Sababu Mungu anahitaji ili umrudie ukiwa salama, nasi tunamhitaji ili atuweke salama. Hapa hakuna mtu hahitaji Mungu. Lakini ukumbuke Mungu anaweza akafanya bila wewe, lakini wewe huwezi fanya bila Mungu. Praise the name of the Lord. Weke imani yako hapo. Are we together? So to our online church, the M-Pesa numbers are there. Kama hutaweza kujumuika na sisi on Friday, unaweza nunua unga yako hapo ya ngano, kwa sababu watapika chapati na watafurahia, sababu ni siku yao wajane wetu. Hallelujah. Amen. Kama tuko na offering physical, mtakuja hapa. Tuombee sadaka zetu. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya kutubariki na neno la imani usiku wa leo. Umetutenda mema, umetuinua usiku wa leo, umeinua roho zetu na tumejua mahali pa kuwekelea imani yetu, mahali ambapo hapatingiziki ni ndani ya neno na ndani ya Yesu Kristo. Hata tunapoenda kupatiana matoleo yetu ambayo umetubarikia, bariki kazi ya mikono yetu. Umesema kwa imani tutaweza kuaccess na kuguza utajiri ambao umefichwa ndani ya neno lako. Tusaidie Mungu wa milele na utubariki. Unapofanya vile, jina lako litatukuzwa na malimwengu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Praise team, tupatie wimbo mfupi tunapotoa matoleo yetu.
Yesu ni mambo yote ndani ya vyote, ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Yesu ni mambo yote ndani ya vyote, ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate. Yesu.